Wana Simba, wana Simba, ubaya, ubaya, ubaya. Nikisema tumefurahi, naitikia hamjafuzu. Tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Wana Simba wa Katavi, wana Simba wa Mpanda, awali ya yote niseme asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kutukaribisha, asanteni sana kwa kufanikisha kufungua tawi lenu. Nimeshiriki katika ufunguzi wa matawi mengi, lakini niseme tu tawi hili la Mpanda hapa Katavi, tawi la Airport, ni tawi ambalo limevuka matawi yote ambayo nimewahi kufungua. Kwa ufupi tu niseme ya kwamba tawi hili limetia fora kwenye maandalizi, limetia fora kwenye mipango na limetia fora kwenye kulifanya tawi hili ama uzinduzi huu kuwa uzinduzi wa kihistoria, sio tu hapa Katavi bali Tanzania nzima. Nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa tawi hili kwa kufanya kazi kubwa ya kuwakusanya mashabiki wake na kuwaweka pamoja na kufuata mchakato mzima na hatimaye kufanikiwa kufungua tawi lenu hili. Lakini vile vile niwapongeze wanachama wote wa tawi hili kwa kuweza kuitikia wito wa viongozi wenu, kuwa wavumilivu na hatimaye kufanikisha kuanzisha tawi lenu. Kuanzia sasa ninyi wanatawi la Airport ni familia rasmi ya Simba Sports. Kuanzia sasa mnawajibika moja kwa moja kufanya kazi ya Simba Sports. Na kuanzia sasa tunategemea mchango wenu wa kila namna kuhakikisha kwamba Simba yetu inapata mafanikio msimu huu na misimu ijayo. Kama zamani mlikuwa mnafanya kazi ya kuisaidia Simba kwa kujitolea, sasa mnawajibika kuisaidia Simba kwa lazima, kwa sababu ninyi ni familia rasmi ya Simba Sports. Ustawi wa Simba, maendeleo ya Simba, uimara wa Simba unategemea sana ninyi wana Katavi, ninyi wana Mpanda, nyinyi wana tawi la Airport. Simba hii inawategemea sana ninyi wana Mpanda. Msimu huu ni msimu wa mafanikio kwa Simba Sports. Tayari dalili zimeshaanza kuonekana. Kilichobaki ni kukoleza moto kidogo tu ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Na niseme kupitia tawi hili la Airport ya kwamba mwaka huu tumedhamiria kuchukua kila taji ambalo Tunashiriki. Lakini taji ambalo tuna uchunalo kubwa ni taji la ligi kuu ya NBC. Na niseme tu huu, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kombe hili tutalichukua. Paliko baki ni padogo mno, panahitaji mshikamano na ushirikiano wa Simba tukafanya. Kwa sasa hakuna timu yoyote Tanzania hii yenye uwezo wa kuifunga Simba Sports Club. Mpinzani pekee ambaye tulikuwa tunamhofia pengine angetusumbua bora, lakini jana tumemfanya kitu kibaya. Wanasema nyuki hakumbatiwi, lakini sisi jana nyuki tumelala naye usiku kucha, tumemfanya vibaya usiku kucha. Sio swala la kumkumbatia na kumwacha, ni swala la kulala naye usiku kucha. Huyo ndiyo mpinzani pekee ambaye alikututia mawazo, lakini yeye tumemmaliza, tumemfanya vibaya. Sasa waliobaki wote tutaenda kuishi vizuri tu. Katika wapinzani wetu waliobaki, niwaambie Simba Panda, hakuna hata mpinzani mmoja ambaye atatusumbua katika raundi hii ya pili. Lakini katika hao wapinzani wetu 14 kuna wawili, mtu na shoga yake, tunawatamani kinoma, na wenyewe zamu yao itafika, tutampelekea moto mmoja baada ya mwingine. Ndugu zanguni Wanampanda, nafahamu wote kiu yenu msimu huu ni ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa kombe la CRDB na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Ndugu zanguni Wanampanda, kwa misimu mitatu timu yetu haijafanya vizuri, na ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Kuna wakati unapitia kipindi kibaya na kuna wakati unaimarika, unakaa sawa sawa. Hata kwenye maisha, hata kwenye kilimo, kuna mwaka unapanda nyanya ngoma zioti. Lakini mwaka huu ni mwaka wa Simba Sports Club. Tumefanya mabadiliko makubwa kwenye timu yetu na yote mnayaona. Tumeleta damu changa ndani ya timu yetu na mnaona kazi ambayo inafanya. Wachezaji ambao walikuwa wameshachoka tukawaacha, tukawapeleka timu nyingine. Sisi tukachukua damu changa, tukachukua mali mpya, na sasa mambo yameanza kutuendea vizuri. Raundi ya kwanza tumeimaliza tukiwa tunaongoza ligi kuu ya NBC. Hatua ya makundi tumemaliza tukiwa tunaongoza kundi letu na kufuzu robo finali. Sasa tunakwenda kwenye raundi ya pili ambayo kimsingi tayari imeshaanza na tumeanza kwa kumtafuna nyuki na asali wake. Raundi ya pili inaendelea, na raundi ya pili ndiyo huwa raundi ngumu kweli kweli, kwa sababu kila mtu anapambania malengo yake. Lakini vile vile kwenye hatua ya robo finali nako ni hatua ngumu kweli kweli. Kwa misimu sita, kwa misimu mitano tumekuwa tukiishia hatua ya robo finali. Sasa mwaka huu tumedhamiria iwe jua iwe mvua, mnyama lazima avuke robo finali kwenda hatua za mbele zaidi. Na timu ya kutuvusha kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua za juu zaidi, timu hiyo zangu wanampanda. Na hii timu kila nikiiangalia inavyozidi kuimarika, kwa mfano jana nilivyomuona Ateba, naiona hii Simba ikicheza fainali ya Afrika msimu huu. Namna ambavyo nilimuona Yusuf Kagoma jana, ndugu zangu wanampanda, naiona hii Simba ikicheza fainali msimu huu. Namna ambavyo nimemuona Kamara jana, wenzangu, lakini mimi ambaye nimemuona Kamara jana, naiona Simba ikicheza fainali ya Afrika msimu huu. Sasa ndugu zanguni, palikobaki ni padogo, panahitaji ushirikiano wetu ili twende tukafanikishe malengo yetu. Na kwa mzuka huu mliokuwa nao watu wa Mpanda, maana yake ni kwamba mnastahili kuletewa kombe la ligi kuu ya NBC na kombe la Afrika hapa. Hatuwezi kuwaacha watu ambao mnamzuka namna hii tusiwaletee mafanikio tuliyoyapata. Kwa hiyo mzee Kisiwa yuko hapa, mkurugenzi wetu wa wanachama na mashabiki, atafanya mipango yote kuhakikisha kwamba makombe tutakayochukua msimu huu yafike hapa Mpanda, wana Mpanda tufurahie nayo. Ndugu zanguni wana Mpanda, niwatangazie tu ya kwamba katika raundi hii ya pili ama katika timu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu yenye uwezo wa kutufunga Simba Sports ama kupata sare na Simba Sports walau iwe imefuzu robo finali ya michuano ya Afrika. Kwa kuwa hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kufuzu robo finali ya Afrika, maana yake ni kwamba Tanzania hii hakuna timu yoyote ya kutufunga msimu huu. Raundi ya kwanza kwenye michezo 15 tulifungwa mchezo mmoja, na mchezo wenyewe tulifungwa na msaada wa mtu wa katikati. Yule bwana siku hizi hata mechi zenyewe hapewi. Maana yake ni kwamba mechi yetu ya tarehe 8 mwezi wa 3 atapewa mtu makini zaidi, na akipewa mtu makini zaidi, wale mabwana wa nyuma mwiko watatueleza vizuri. Niseme tu ya kwamba tumedhamiria msimu huu kurejesha heshima yetu, na heshima yetu itarejea. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana tawi la Airport Mpanda, niwapongeze tena kwa kufungua tawi lenu, lakini tawi linahitaji kutunzwa, tawi linahitaji kulelewa, tawi linahitaji kuwa hai. Nichukue nafasi hii Kuwahimiza kuepuka migogoro kwenye tawi lenu, kuishi kwa amani na upendo na kusikilizana wenyewe kwa wenyewe ili kulifanya tawi lenu kuwa tawi bora na tawi la mfano kwa hapa Mpanda na Katavi kwa ujumla. Hayo niseme asanteni sana. Tawi lenu limezinduliwa rasmi na sasa mnaweza kuanza kufanya kazi rasmi za tawi lenu. Asanteni sana. Ubaya! Ubaya! Asanteni.